Government advisors, bado mnaendelea kuangusha hii serikali. It's like you are determined to bring it down. Because right now, sisi hatuta blame president anymore sasa as such. And by the way, wale nimekuwa consistent that wale wanaangusha mdosi wetu ni nyinyi advisors. Mnalipangwa kufanya kazi gani? Where are you paid? Because kama huwezi advice ama yeye advice hiki maybe okay, unless mseme hivyo, mjitetee, mseme yeye si mtu wa kuambiwa. Yes, because haiwezekani nchi imefika penye tumefika saa hizi whereby kila mtu amekasirika na hii serikali, everyone apart from maybe like not more than 100,000 people out of maybe watu, si unaonanga hata watoto wadogo wakienda kusema sijui wakiimba nyimbo zao, and you don't tell the president, mkae chini mumuadvise vizuri, mwambie shida ya huku ni hii na ile. Nyinyi mpate mpewe kila mtu Prado Prado, mkujiwe kwa nyumba, mpelekwe mahali hivyo na muendelee ku earn big salaries, but you don't assist the president. Honestly, you are doing a lot of disservice to the president. Wewe ni nchi gani ushaona imekuwa kama Kenya? In fact, hiyo Haiti, hiyo mlikuwa mnasema juzi, Haiti is not like Kenya today. No. Me, I believe Haiti ni much better than Haitians wako sawa kuliko Kenyans today. Ile hasira imepanda saa hizi, and not necessarily because of Albert. Albert is part of it. Lakini ile hasira iko nchi hii. Now angalia, Kenyans na polisi, those are two different entities now. Enmity ile iko between Kenyans and the police. Today I think hata wakora wakikuja, police will be the last person mean kuita. Because hata polisi, and I'm telling you for a fact, wengi sasa hawezi enda joint fulani kwenda kukula peke yake ama kukamata. Akienda inabidi aweke avae makofia, mamiwani, makoti, because uhasama ule upo kati ya wananchi na polisi, it's on another level. Ule huo uhasama, watu wamekasirika na gazeti ya leo inasema pia bado mnapanga, mnaitwa Kanja na grupu yake na sijui walikuwa wameitwa State House, bado kupanga vile mtapambana na wananchi. So mmepandisha hasira kiasi kwamba kuna hasira ya nchi mara mbili, mmekata nchi mara mbili, wananchi no mara tatu, wananchi, polisi na nyinyi serikali, polisi na sisi, mara ngapi? Imegawanywa tu hivyo mkiona kama mpo. It's terrible. It's just terrible. This is not the country hakuna nchi I think in Africa ishafika mahali kama mahali tumefika. Hii maneno ya abduction iliendelea tu nyinyi mkijua na mkiambiwa. Na nyinyi baada ya kuadvise the president mmwambie hapa hatuendi vizuri. Sasa unaona mlinyamaza tu. Baada ya kuambia Lagat atoke ajiuzuru, mnaendelea kuhudumiki watu, kuwadanganya ati yeye amejiondoa kando. Mtu anajiondoaje kando na anaacha ofisi na anaweka mtu yeye mwenyewe, anaweka mtu yake, anamwambia wewe ndio nimeachia ofisi, mimi nimejiondoa nichunguzwe. Who are you fooling? Who are you fooling? Unataka nani akona ujinga aina hiyo? Ati aweke ati mimi ile ofisi nafanya Mimi niachie mtu nimwambie wewe nimekuachia, nafaa kujiondoa mimi because hakuna mtu ana mdosi wake, kila mtu akuna mdosi, hata huyo Kanja hakuna mdosi ambaye ni waziri ama president. Angefaa kujiondoa. Na wacheni kudanganya wananchi. Wananchi si wajinga, wananchi si wajinga. Na Ruto alituambia wajinga waliisha, na kama wako ni wachache. Because why would you hoodwink people ati mtu anajiondoa na yeye mwenyewe ana appoint ule mtu kwa ofisi yake, ati Tito kalia hiyo kiti? Ni uachie serikali kiti, wewe uende na uandike barua ya kwenda. So which means hakuna uchunguzi hakuna ule utafanywa wa maana pale, haupo. Hiyo tu ni kudanganya watu kidogo kidogo, vile mnasemanga sijui namna hii, alafu sasa mungoje kama, lakini I want to assure this government, wananchi hawachoki. Kama una vile mli-impeach Gachagua mkagoja wananchi wachoke, hawakuchoka. Hata hii ya Lagat Eliud, hatuchoki, hatuchoki, tutaendelea nayo mpaka siku ile tutaona ametoka, na kama sio hivyo mkae tu ngumu, but mkitayarisha hii nchi iende penye imeenda huko kwa dogs. Nimeona wanasema imekuwa banana republic. So advisors, please do your work. Mimi I'll keep blaming advisors because president is a very busy person. Very busy. Mumefanya mpaka president wetu amekaa kama watu wengine wa huko Uganda. Hata ukimwangalia kwa uso, mwangalie tu hivi, he looks so disturbed. Na yote mimi nikiangalia kwa umbali naona ni bad advices from political advisors, economic advisors. Wewe uone rais anaendelea kuhangaika hivyo, ndii sijui kama amepungua, unaona ndii anakaa kama jitu. So I will blame you time and again. Tell the president the truth. The truth mshamwambia ni kwamba hatashinda. Hiyo najua kuna, lakini si nyinyi, hiyo ni NIS washamwambia wewe kushinda hiyo out for now, unless a miracle happens, huwezi shinda. Au at least wamemwambia. Lakini nyinyi kula tu na kushiba. Na Mudavadi wenu hapo, watu wa kushiba, ya bora ni kushiba. You are doing a lot of disservice to our president. Yeye anafikiri maendeleo inaendelea. Hata ukisikia akiongea, naangalia unaona, anaona kama kuna hakuna kitu inaendelea kumle nje, hakuna, nothing is going on. But kwa sababu nataka kumwaminisha kuna kitu inaendelea, ni sawa, but it's not right.